Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametoa wito kwa viongozi wa Afrika kuonyesha uwazi na ukweli ili kuweza kuwavutia wawekezaji muhimu wa kigeni alipokuwa anafungua mkutano wa tatu wa viongozi kati ya Afrika na mataifa tajiri 20 duniani G20. Mkutano huo unaofahamika G20 Compact una lengo la kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya mataifa tajiri na Afrika. Merkel amesema makampuni ya kiwango cha wastani ya Ujerumani yanataka kufahamu kimakini ni wapi wanaweza kuwekeza kwa hakika na kwa masharti gani. Kiongozi huyo wa Ujerumani amesema mpango wa kuhamasisha makampuni ya Ujerumani kuwekeza Afrika utabuniwa ili kuongoza makampuni hayo kuwekeza zaidi barani Afrika. Mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP umeonya hii leo kwamba janga la kibinadamu katika nchi za kanda ya Sahel, Afrika Magharibi, linazidi kuwa baya kutokana na kuendelea kwa ghasia na athari za muda mrefu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. WFP imeeleza kwamba Burkina Faso ndio kitovu cha matatizo makubwa ya upungufu wa chakula pamoja na mataifa ya Sahel ya kati, na nchi hizo zinahitaji msaada wa dharura wa haraka ili kuokoa maisha ya watu katika kanda hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley amesema mzozo mkubwa wa kibinadamu unajitokeza zaidi Burkina Faso, ambako karibu watu nusu milioni wamelazimika kukimbia makazi yao na theluthi moja ya nchi hiyo iko katika vita dhidi ya ugaidi. Wanajeshi 24 wa Mali wameuliwa na 29 kujeruhiwa baada ya msafara wao wa kupiga doria uliposhambuliwa kaskazini mwa nchi jana Jumatatu. Msemaji wa jeshi la Mali amesema wanamgambo 17 wameuliwa pia wakati wa shambulio hilo lilitokea katika mji wa Tabankort, jimbo la Gao, wakati wa operesheni ya pamoja ya kupiga doria na wanajeshi wa Niger dhidi ya wanamgambo wanaoendesha shughuli zao karibu na mpaka kati ya nchi hizo mbili. Maafisa wa jeshi hawajataja waliofanya shambulio wala kutambulisha ni kundi gani lilohusika. Makundi yenye mahusiano na Al-Qaida na Islamic State yamekuwa yakifanya shughuli zao katika kanda ya Sahel na kuvuruga usalama nchini Niger na Burkina Faso. Na hatimaye polisi wa Lebanon wamesukumana na waandamanaji waliokuwa wanajaribu kuwazuia bunge kuingia bungeni kwa kikao muhimu cha kuteua wajumbe wa kamati mbalimbali za bunge. Wabunge walikuwa pia wajadili juu ya mswada wa sheria wenye utata wa kutoa msamaha ambao ungelisababisha mamia watu kuachiliwa huru. Maandamano na malalamiko ya Lebanon yamekuwa yakiendelea kwa mwezi mmoja sasa, ambapo waandamanaji wanawataka wanasiasa wote wakongwe waache madaraka, wakiwalaumu kwa ulaji rushwa na kuporomoka kwa uchumi wa taifa hilo la Mashariki ya Kati.